Najua wako wengi sana ambao wanaifuatilia movie yetu ya Last Chance, lakini mimi nataka nikuulize kitu kimoja hapa kwa kuwa shabiki ambao umekuwa ukifuatilia sana movie yetu, lakini before sijakuuliza, na kama ni mmoja watu ambao wanatamani at least kwa wiki tu tunawaletea episode 4 mpaka 3, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii hapa hivi, alafu baada yako like video, kisha kwenye comment section utanipa majibu juu ya kila ambacho nataka nikuulize hapa. Lakini before awali ya yote ni kwamba mpaka tulipofikia bila shaka wengi tumeona, ila kuna watu ambao mpaka sasa hivi hawajulikani sasa misheni yao ni ipi. Mmoja wa watu ambao watu wanajiuliza sana kwamba wamekuja kwa ajili ya misheni gani na hawajulikani ni RK, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujajua. Huyu mwamba anaonekana na misheni nzito sana, lakini misheni hiyo ni ipi? Tunafahamu kwamba boss kwa maana ya rafiki yake na Maxi, yeye yupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna mission maalum ambayo ametumwa. Hii mission kama kuna watu wasipokuwa makini watakuwa wa kwanza kuangamia. Lakini kuna jamaa ambaye inaonekana nyota yake sio ya kawaida na nyota yake itatumiwa sana na hawa watu, yani watu wa nguvu za giza. Huyu jamaa ni Chike, ambapo huyu jamaa kwenye kila balaa ambalo linataka kumkuta tumeona kwamba huyu boss amekuwa akimsaidia. Kwa nini amekuwa akimsaidia? Kuna kitu gani ambacho kimejificha nyuma ya pazia? Kwa nini kila siku Chike? Lakini tunafahamu kabisa kwamba RK mpango wake mpaka sasa hivi haujulikani. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba je, ni mpango upi hasa ambao RK yeye kwa upande wake atakuja nao kwenye hii movie yetu ya Last Chance? Na je, utakuwa ni mpango mbaya, yani wa nguvu za giza, au yeye atakuwa ni tofauti na boss? Yani kiufupi yeye atakuwa ni kwa ajili ya kuwaokoa watu wale ambao watakuwa wameangamizwa au wanaandamwa na huyu boss. Na je, huyu boss misheni yake kubwa sana ni ipi? Nani atakuwa wa kwanza kusepa kati ya wale ambao mpaka sasa hivi pale chuoni tunaona? Najua watu wengi watachagua Benly, lakini ngoja mimi nikuulize swali moja tu kwamba wewe unadhani mission ambayo imemleta RK hapa mpaka sasa hivi ni mission gani? Kwa yule atakayepatia basi nitakuja kupita na comment yako nikakwambia, lakini muhimu zaidi kabla huja comment hakikisha kwanza una subscribe ikiwa ni ishara ya upendo na ikiwa ni ishara ya kwamba unataka tu tunawaletea episode at least 3 au 4 kwa wiki. Lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe, like video, kisha utatuachia comment yako hapo chini ya video hii hapa hivi, na sisi tutakuja kuishi nayo.